Mtazamaji mbele ya runinga ulipo, tunakusalimu karibu sana kupokea habari Swahili mnamo lugha bora tukufu la Swahili zinazokujia toka chumba cha Utungo Media Ngoma ya Kivu mnamo jiji la Bukavu. Na tuanze na habari hizi ambapo ulimwengu mzima umesherehekea sikukuu ulimwenguni ya mwanamke, sikukuu ambayo inasherekewa kila tarehe 8 mwezi wa 3 ya kila mwaka, na kwa ngazi ya dunia nzima sherehe hiyo imesherekewa kwa mada inayosema kwamba ensemble, mada inayosema kwamba duniani nzima penser équitablement, bâtir intelligemment, innover pour le changement. Na kwa ngazi ya taifa sherehe hiyo imesherekewa kwa mada ya ensemble promouvoir la paix, la sécurité et le genre par l'accès aux services publics de qualité. Ila hapa mjini Bukavu defile nyingi ziliendeshwa na wote walikuwa pamoja. Zilianzia kunako sehemu ya Labotte hadi kufika sehemu ya Uhuru ambapo barua nyingi zilisomwa pamoja na kina mama wengi walionekana wakipana mawazo yao. Upande wake Dole Bizimungu, waziri jimboni wa ITP aliyewakilisha gavana, alisema wanakuwa tayari serikali jimboni kusindikiza kina mama hao ili kufikisha malalamiko yao kwa ngazi ya juu.
Ni kusema sawa ile nilitamka katika hotuba ya kusema pamoja tujenge jimbo letu, tujenge amani, na ile amani tutaweza ijenga kama sisi na wamama na wanawake wote tunajiunga pamoja, kwani ni mama katika jamaa ndio analea mtoto, ni katika société ndio anaongoza wa vijana, na hivyo tutaweza jenga amani pamoja. Muhimu na sawa, si gouvernement provincial tunaikubalia na tutaiaccompagner, na sawa vile tumetamka katika hotuba, haiwezi waseme bajidécourager kwa jinsi kwa maélections yenye ilipita kukua wanawake wengi, kungaji mengine maélections iko nakuya, na tunawaza ke wanawake watakuwa wengi.
Na tukibaki tu mnamo changamoto za sherehe ulimwenguni ya mwanamke, tuseme kwamba Solange Lwashiga ambaye anakuwa mkurugenzi wa muungano Riensal Farm anaalika kina mama kujitolea kutumika kazi ambazo hata wanaume wanaweza wakafanya, na anaahidi kwamba bega kwa bega wanaweza. Huyu amejieleza katika lengo la kusherehekea sikukuu hiyo mnamo majadiliano na wanaripota wa Ngoma ya Kivu. Solange Lwashiga.
Haki ya mwanamke imeleta mabadiliko mingi, sababu ukiangalia kihistoria, wanawake walioandamana ili walombe serikali mbalimbali zikubali haki yao, walilomba kwanza haki ya kuchaguliwa, droit of vote. Na ukiangalia tangia ile mamiaka mpaka leo, wanawake wanachagua. Wanawake wameweza kupata haki ya kuweza kupata mshahara kwenye makazi, hata kama kuna makazi fulani fulani kwenye usawa ya mshahara haionekani. Kuna wamama wamepata hiyo akili ama wameweza kusikia ya kwamba wanapaswa kutoa yowe ya kusema haki yangu haiheshimiwe. Wanaenda kwenye miungano ya haki ya wamama, wanaenda kwenye sheria. Na pia tukiangalia katika nyumba, kwa mfano, kuna hiyo manyumba inagawanya kazi sawasawa kati ya watoto wanawake na watoto binti. Tukiangalia haki ya kurithi, kuna majamaa hata zimeridhisha wanawake. Na tukiona ile haki ya kuweza kushirikishwa katika ngazi za uongozi, hata kama idadi ngali kidogo, mwanamke, haki ya mwanamke imeleta mabadiliko mingi, sababu ukiangalia kihistoria, wanawake walioandamana ili walombe serikali mbalimbali zikubali haki yao, walilomba kwanza haki ya kuchaguliwa, droit of vote. Na ukiangalia tangia ile mamiaka mpaka leo, wanawake wanachagua.
Wanawake wameweza kupata haki ya kuweza kupata mshahara kwenye makazi, hata kama kuna makazi fulani fulani kwenye usawa ya mshahara haionekani. Kuna wamama wamepata hiyo akili ama wameweza kusikia ya kwamba wanapaswa kutoa yowe ya kusema haki yangu haiheshimiwe. Wanaenda kwenye miungano ya haki ya wamama, wanaenda kwenye sheria. Na pia tukiangalia katika nyumba kwa mfano, kuna hiyo manyumba inagawanya kazi sawasawa kati ya watoto wanawake na watoto binti. Tukiangalia haki ya kurithi, kuna majamaa hata zimeridhisha wanawake. Na tukiona ile haki ya kuweza kushirikishwa katika ngazi za uongozi, hata kama idadi ngali kidogo, mwanamke anajitahidi.
Na mtazamaji mbele ya runinga ulipo, na tukibadili ukurasa, tuache changamoto za sherehe ya mwanamke, tugusie siasa. Kwa ngazi ya taifa ni wanabunge 23 dhidi ya 485 waliochaguliwa kwa ngazi ya kuwa wanabunge wa taifa. Hawa wamejiuzuru na kusema kwamba wako tayari kuwa wanabunge kwa wadhifa wao kabisa bila kukazwa na mtu yeyote. Na kati ya hao wanapatikana ndani Martin Fayulu ambaye hadi sasa anaendelea kudai mshindi wa uchaguzi ulioendeshwa tarehe 13 Disemba 2018 iliyopita. Anapatikana pia ambaye anakuwemo ndani Vital Kamerhe ambaye kwa sasa anakuwa kiongozi wa itifaki ya rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kati yao mwapatikana pia wanabunge waliofariki kisha kuchaguliwa. Ofisi ya bunge nchini imetangaza ilikuwa Jumatano Machi tarehe 6 mwaka tulimo, wakati wa kikao nchini Kinshasa, baada ya kutangaza ripoti kuhusu kamisheni husika na kuunda mwenendo bora. Wanabunge wengi walijitahidi na kujadiliana kuhusu mwenendo huo. Naam, habari zingine ni kwamba ofisi ya Best maarufu wanaalika wachimba madini wote kuweza kujiweka pamoja ili kuhakikisha wanatumika kwa ubora wa amani na maendeleo. Utajua kwamba yote hayo wameombwa waheshimu vipengele ambavyo inakuwa sasa mwaka moja tangu vinawekwa. Ndivyo ilikuwa lengo la kikao hicho cha majifunzo kilichoandaliwa nayo Best, ilikuwa Alhamisi Machi 7 mwaka tulimo kunako Elila Guest House Pamumba mnamo mtaa wa Ibanda. Kwake mkurugenzi wa Best jimboni Kivu Kusini Bwana Philippe Ruvunangizi alisema yote hayo ni katika lengo la kutafuta ubora, maana siku hizi nyumba za akiba na mikopo zinakuwa zikiota mara kwa mara, lakini wanaoweka pesa zao wanaonekana kufaidi kidogo. Huyu alijieleza mbele ya kamera ya Ngoma ya Kivu.
Tunakutana leo na watu mbalimbali ambao wanatokea shirika, vikundi vya shirika la raia na vikundi vya chimba madini ya creuseurs artisanaux kwa sababu wanaita kwa lugha ya Kifaransa, sababu ya kujifunza pamoja namna gani tunaweza kufaidisha wachimba madini na mabadiliko ambayo imefanyika kwa sheria ya uchimba madini Mkongo mwezi wa 3 mwaka jana, sababu sheria hiyo ilisema kama wachimba madini ni vizuri wanaweza kujikusanya katika vikundi vya cooperative vikiwa vikifuatana na sheria ya OHADA. Na namna gani sasa hao wachimba madini wanaweza kujikusanya mu ndani, namna gani wanaweza kufikiria kupata accès au financement, namna gani wanaweza kazi yao inaweza kuboreshwa kusudi wao wanapata pesa, kusudi pesa ya uchimba madini isiwe inabaki zaidi kwa wachuuzi au kwa watu ambao wanakuwa nje, lakini kuwe pesa nyingi ambazo zinarudi ndani ya vijiji ambao mnachimbwa madini kusudi isaidie kwa maendeleo ya watu ambao wanakuwa ndani ya vijiji hivyo.
Kwa ukumbusho, tujulishe kuwa kikao hicho kiliandaliwa nayo Best kwa msaada wakisaidiana nayo Cordaid, kikao ambacho kilikutanisha watu wengi waliokuwemo shirika la rahia pamoja na wageni wengine toka mnamo jimbo jirani kaskazini mwa Goma na wengine toka humu jimboni Kivu Kusini. Habari zingine ni kwamba kuhimiza vikundi vinavyomiliki silaha kuhusu kuacha kutumikisha watoto mnamo kazi zao ambazo wanaendelea kutumika ndio ilikuwa lengo la mradi huo ambao mawazo yao ya ofisa Beves maarufu ilianzishwa siku ya 3 Machi 6 mwaka tulimo mnamo tarafa la Kalehe. Hawajulisha kuwa wanakuwa na senta mbili za kuchukua watoto kwa kusubiria waweze kuendeshwa mnamo familia zao. Kwa ngambo yake, Murabazi na Megabe, mkurugenzi wa Beves, alisema lengo la mradi huo ni kuhakikisha kwamba watoto wanaachwa kutumikishwa mnamo vikundi vyenye kumiliki silaha. Anajieleza mbele ya kamera yake Achiza Katera.
Kalehe ilibakia miaka mingi kati ya vita na présence ya magroupes armés mingi. Ile magroupes armés ilienrôlaka ba mineur, batoto mingi. Mais leo à partir ya hii muradi ni shukurani sana kwa population na ba autorité locale. D'ailleurs batoto beko deja mingi pale Ziralo, pale Lumbishi, Numbi, balianza kungojea muradi saa huyu. Mais ile iko ya muhimu sana ni ya kusema ata ba membre ya groupe armé beko conscient sasa njo kuleta bale batoto balikuwa ma groupe zabo mikono ya ba autorité. C'est très important.
Wameongeza kusema kwamba mradi huo hautaishia tu mnamo tarafa la Kalehe, ila utaendeshwa Panyabibwe, Minova, itakuwa pia Pakalungu, Chebumba, Numbi pamoja na Walungu na Sekavumu na hata sehemu zingine. Mradi huu utakuwa ukiendeshwa, mradi unaosapotiwa nalo shirika MONUSCO. Kumeanzishwa rasmi ilikuwa tarehe 7 Machi 2019, hatua inayomaanisha kupiganisha dhidi ya haki ya mwanamke inayoitwa Hackathon, na kikao hicho kimeendeshwa hapa mjini Bukavu mnamo ukumbi wa Internews. Alikuwapo Justin Mwamba kwa niaba ya Ngoma ya Kivu, anatuangazia yafuatayo.
Wamekuwa karibuni vijana 60 ambao wamehudhuria kunako mtihani hiyo inayoitwa Hackathon inayoandaliwa kwa ajili ya kuunda vitu vya kisasa ili kukomesha ujeuri dhidi ya wanawake ambao wanakuwa wahanga mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia. Vijana wapasha habari, wafundi katika mambo ya kisasa wametengeneza jitihada nyipya ambazo zinatumiwa katika mambo ya kitamaduni ya upashaji habari na mazungumzo kwa ajili ya ukingo ya akina mama na kupelekea haki ya wanamama na usalama wao kupata kuendelea mbele ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kiini muhimu ni gani? Serge Bisimwa.
Ni mchezo ambayo inakusanisha ba informaticiens, watu ambao wamefanya informatique na wale wenye biko mu madomaine zingine kama za communication, ba journaliste, ba pasha habari, na wale wenye biko mu lutte contre les violences sexuelles kama hivyo wale wanatumika na Dr. Denis Mukwege, wale wote. Sasa hiyo hackathon inakutanisha wale watu fasi moja. Wanasema nyinyi mko na mathéories na sie namna gani ya kutuza tosha hiyo théorie zenu, mu théorie tuzitie mu pratique. Sasa tunazitia mu pratique ni juu ya créer logiciel yenye ta permettre habari ikuwe inatembea mbio sana. Wakati ukaya viol fasi fulani, namna gani ile habari itaweza kimbia sana na ifikie yako batu.
Hackathon hiyo imeandaliwa na Internews ikisimamiwa na kiongozi wake Karim Dende pamoja na shirika kama vile Digital LLB, wapashaji habari kupitia mtandao wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wafadhili wengine ambao wamekuwa na jitihada moja kukomesha ukiukaji wa haki za binadamu.
Habari zingine ni kwamba hapa mjini Bukavu wachuuzi wa dagaa mbichi ama sambaza Kunako soko ya Kalengera wanaomba kwamba waweze kusaidiwa ili kuhakikisha wanapata chumba cha baridi kitakachokuwa na wasaidia kuweka dagaa zao kisha mizunguko yao ya mchana. Hawa wameyasema mnamo majadiliano na wapashaji habari wa Ngoma ya Kivu ilikuwa Alhamisi 7 mwaka tulimo, na hawa walisema kwamba yote hayo husababishwa na kukosa nafasi ndio inakuwa chanzo cha dagaa kuharibika, na wengi wao wanaonekana wakiomba, ila endapo serikali jimboni itaweza kuwatafutia chumba cha baridi itakuwa mojawapo ya kujibu kwa mahitaji ya kina mama hao wachuzi wa dagaa bichi. Habari zingine ni kwamba wanachuo wa zamani wa ILPGL mjini Bukavu wanasema kushangazwa na namna gani uongozi wa shule hiyo inakuwa ikitumika kuona kwamba hadi hivi wamoja wao hawajawahi kupata vyeti vyao, vyeti ambavyo wamemaliza masomo tangu mwaka 2008, lakini hadi hivi bado wamoja wao hawajapata vyeti vyao, na wengi huonekana kukosa kazi na huonekana pia kupokea mishahara isiyowastahili kutokana na vikaratasi hivyo ambavyo hadi leo hawajawahi kuvipata. Hibere Safari ni moja kati ya wenzao ambaye ndiye alikuwa akipana malalamiko hayo katika kikundi walichokuja kunako media Ngoma Kivu kwa ajili ya kufikisha malalamiko yao. Lakini kwa ngambo nyingine, tulipojiana naye kiongozi wa shule hilo Profesa Dr. ambaye anajulikana kwa jina la Timothée Mushagalusa alisema wanaokuwa kisawa na pesa za malipo ada ya ILPGL wanapewa vyeti vyao bila shida yoyote, ila mshangao ni kwamba walioleta malalamiko hajawahi kuwaona hata siku moja kunako ofisi yake. Huyu hajieleza mbele ya kamera ya Eric Chokola.
Kwamba ni tangia mwaka wa 2004 ndiyo masomo hii inatoa shahada kwa wanafunzi, kwa sababu wakati ule waliita Institut Facultaire na kisha wakaita Faculté Délocalisée za ILPGL Goma pa Bukavu. Tumekwisha kutoa shahada zaidi 1300 kwa wanafunzi waliomaliza katika psychology, waliomaliza katika teolojia, waliomaliza katika elimu ya kufundisha watu, yani science de l'education, waliomaliza katika ufundi wa maendeleo na afya, waliomaliza katika ekonomi, hali ya uchumi, wamepita, wanakuwa wengi. Sijue sasa wale wa 24 ambao wameandika barua hiyo kama kweli kweli wanakuwa wengi kuliko wale ambao wamepata vyeti vyao, na wanajua ya kwamba university yetu ina chumba kinachohusika na hali ya masomo yetu, tunasema scolarite. Kama wale ambao wamesinye wanasaini ile 24 ni wachache sana zaidi ya wenyewe wamekuwa na vyeti vyao. Tunawaomba siku ya kwanza wafike, wataangalia service charge de la scolarite, kwa kila mmoja ataona hali yake, ajue ni kitu gani kinakosa katika mambo yake ya masomo, kwa sababu ministre anasaini madiplome kufuatana na ile maoni ya fiche ya scolarite ya kila mwanafunzi. Ni kwanza watafika ile siku ya tatu, ni watoto wetu, wataangalia servisi hii na watajua kila mtu hali yake.
Na mtazamaji, na kabla tugusie habari za michezo, turudi tena mnamo tarafa la Kalehe ambapo administrator wa tarafa la Kalehe anaalika kundi zenye kumiliki silaha waweze kuacha maisha ya maovu na waweze kurudilia maisha yao ya zamani, ama wawe raia kama wengine. Vile vile kwa wale ambao watapenda kuendelea na kazi ya jeshi waweze kujiunga na jeshi la taifa. Dede Mwamba aliyasema ilikuwa tarehe 7 Machi 2019 mnamo maongezi na wapashaji habari binafsi wa Ngoma Kivu. Administrator huyo julisha kuwa ni kisha kazi kadhaa za uhimizaji zilizoendeshwa mnamo eneo hilo ndipo kundi hizo zimoja zilionekana zikiacha kazi za uovu na kuambatana moja kwa moja ili kusubiri endapo watakuwa watumishi wa serikali kwa ngazi ya jeshi ama watarudi kama raia wa zamani. Anajieleza.
Comme mu sensibilisation ya ma groupes armés mingi banatoka deja mupori, mingi banapeleka sila zabo Mingi banajiretrouver Minova, Numbi, Nyabibwe. Tuko na continuer tena kusensibiliser na kueleza bengine bale bakingari mu retard, hakuna kile banawezi kusema njoo kubakiria mpori. Situation ingine ni masila sila ziko mingi mu ma haut plateau, mu moyen plateau. Ba autorité bote na ma service spécialisé biko impliqué njo ya kurécupérer ile maarme, mais problème ya nguvu ni ya présence ya FDLR. Ma FDLR bale beko ma haut plateau inaleta boga ku population. C'est ainsi que ma mesure au niveau provincial iko prise na ba autorité bote locale beko informé njo ya kudénoncer cas ya madéviation ya comportement ya bengine bengine, puisque tunasikia pale Rutare kuko vente ya masila kuma bei moya ya burebure, ça risque de créer un peu ma tension mu population. Nkubito, ça fait longtemps il alilombaka njo atoke. Pour le moment ni confirmation, Nkubito eko décidé na batu yake kutoka mpori kucollaborer na gouvernement.
Na tumalizie idhaa Swahili na habari za michezo ambapo timu ya Al Ahly toka Misri itacheza na Vita Club. Itakuwa siku ya 6 Machi 9 2019 mjini Kinshasa, mechi ambayo inahusu mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na utajua kwamba timu ya Al Ahly iliwasili mnamo jiji la Kinshasa ni tangu siku ya tatu iliyopita. Mwisho wa habari Swahili, mtazamaji mbele ya runinga ulipo, baki mwaminifu. Sherehe njema kwa kina mama wote. Kwaheri.